Ujambazi NMB Mwanga Part 3.
Siku ya tukio walipanga kwamba tukio litafanyika mida ya saa 11 jioni benki ikishafungwa. Lakini Samson Chonjo anampigia simu jamaa mmoja anajua kuendesha gari vibaya mno, chalia Arusha hiyo. Huyo anaga panganga, yeye ni kuendesha gari. Msenge anapigiwa, oya, njoo kuna tukio, wewe utakuwa dereva. Anaitwa Peter Mbugua. Peter Mbugua anatimba moja kwa moja mpaka Moshi. Wanaenda mpaka eneo la Mwanga. Wanafika pale hapo kundi la kina Machombaya, kundi la Samson Chonjo, wote wamefika eneo la Mwanga mida ya saa 10, wanasubiria tu benki ifungwe. Baada ya benki kufungwa, Machombaya pamoja na genge lake wananyosha moja kwa moja mpaka nyumbani kwa meneja wa benki anaitwa Robert Marando. Wanafika pale wanamwambia, oya, sisi tumefika hapa nyumbani kwako, ukileta utani tunakutoa mavi sasa hivi na tunatawanya hii familia yako yote. Tunachohitaji wewe inatakiwa tupeleke benki. Ukifika pale benki waambie walinzi hakuna tatizo lolote, tunaingia benki, fungua, waambie hawa ni wateja ambao wana emergency, tupatie hela then tutatoka kimya kimya, tutakuacha wewe pamoja na familia yako salama. Umeelewa kinachoendelea hapo? Lakini yule meneja wa benki anawaambia tukio hili haliwezi kufanikiwa mpaka awepo msaidizi wa benki. Ndo anakuwa yule dada anaitwa Salome Matemu ambaye naye ni mmoja wa muhusika. Machombaya anasema poa, haina shida. Wanapanda gari moja kwa moja wanaenda mpaka kwa nyumbani kwa Salome Matemu. Salome Matemu kwa sababu anawafahamu, naye anajifanya pigwa pigwa mkala pale, anajifanya naye amemteka. Wanafunga familia zao kwenye vyumba. Baada hapo moja kwa moja hapo mzee Peter Mbugua ndo dereva, oya, huyo msenge anaendesha gari huko na Land Cruiser. Afu Corolla nyuma imeweka kikosi kingine cha majambazi nyuma. Mpaka makao makuu ya benki ya NMB Mwanga. Wanafika pale mzee, kazi inaanzia hapo. Gari zile zinafika benki saa 11:30. Machombaya pamoja na mwenzie Kim wanawaamrisha meneja wa benki pamoja na mwenzie msaidizi washuke. Wanaongozana nao mpaka mlangoni. Pale wanafika, meneja wa benki anawaambia walinzi. Walinzi hao walikuwa ni Constable Michael Milazu na Naftali Asheri. Wale mapolisi wanawaangalia, wanasema mbona kama meneja leo ana wasiwasi sana. Meneja anawaambia bwana, hamna shida, hawa ni wateja ambao wako na emergency, kwa hiyo unahitaji kuwahudumia, tufungue benki japokuwa muda wa benki umeisha. Sasa wale mapolisi walinzi wa benki wanaangalia, wanaona kama wanaanza kushtukia hivi. Sasa wakina Macho Mbaya wakicheki hivi wale mapolisi tayari wameshaanza kukoki vitu, yani kama wameanza kushtuka kwamba ile eneo sasa hivi amani hamna. Oya. Si unafahamu wakina Macho Mbaya ni wataalamu washapiga matukio Kenya huko, wanajua ile eneo mwanangu sasa hivi amani hamna. Oya. Anapigwa risasi chuma tatu za kifua. Constable Michael Milazu pale pale chini.
Piga na kule, piga na kule.
Oya, hajakaa sawa yule Naftali Asher, polisi anataka alipue.
Maliza na yule, unachelewa mbwa wewe.
Oya, si unafahamu Macho Mbaya, Kimu anamwaiza paja mbili ta ta ta, polisi chini. Oya, sio Macho Mbaya kwanza anamwangalia Naftali Asher. Naftali Asher mzee ni polisi, anaanza kupiga, jamani msiniue na familia mimi nini na nini. Macho Mbaya anamwangalia kwa huruma anasema, oya, tungekumaliza. Unaleta usenge hapa. Oya, wanaingia ndani moja kwa moja mzee. Wanachukua, wanaenda wanafungua safe nani control room, safe room. Wakishafungua wanachukua milioni 234. Wanaondoka nazo. Wakifika pale mlangoni anamcheki yule nani Naftali Asher constable amelala analalamika pale.
Samahani mabosi. Ui, nakufa. Samanini mabosi. Samahani, naomba mniache hai.
Anachukua ile nani AK47 yake anaingiza kwenye gari.
Ui, ui jamani, mnisamee. Mnisamee.
Baada ya hapo nduki moja kwa moja wanaenda eneo moja inaitwa Hai. Eneo la Hai walikuwa wamelipanga kwa sababu ile eneo ndo watagawana pesa kati ya majambazi wa Tanzania na majambazi wa Kenya. Kwa mzigo unaenda moja kwa moja mpaka Hai.